Viti zinakuwa kwa hii nyumba na mjaionanga. Viti ziko hapa kwa hii nyumba. Siwezi waonyesha. So hivyo ndo
Viti tatasa kweli kwa nyumba.
yeah, niko na viti.
Guy, sijaijua. But umeweza nunua ile two-seater ile imebeba watu wawili.
Na si niko na kiti ime wacha siku moja hii nimewapea tu nusu. Wacha siku moja nitawapea tu full.
Ah.
Sawa. Then nikikaa hapa, eh?
Ah. Oh.
Malisafi, sasa unataka bwanangu anipige, si ndio? Mbona unani invite? Hi Broki Broki.
Eh, akimimi wapenda fitina.
Haki Malisafi uko na ujinga wallahi. Huu Malisa guy. Haki huu Malisafi guy. Malisafi before nyazachiel.
Lakini wacha nikwambie Cindy. Cindy vijana akupendaga nini? We ni mjaluo TikToker I love kwa hii app. But hata jana nilisema nakupendea kitu moja, you build people. Haunaga chuki kubuild mtu. Kama kuna watu kuna a lot of people wamejulikana hapa juu ya Cindy. Hiyo you guys have to accept. Hiyo fridge unaona hapo imenunuliwa juu ya Cindy. Hiyo
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukiamka asubuhi, make sure umetandika bed vizuri. Ukiamka asubuhi,
Yeah, it's nice. Yeah. Na hiyo kitanda ni 2 by 6.
make sure umetandika vizuri. Alafu unaona hapo imewekwa vizuri.
Ah, umejipanga.
Then hii ni chair ya game, hii ni game chair ya mboka.
Ya mboka.
Then nikikuja hapa unaona venye, wacha nitoe hiyo boxer kwanza, msione boxer. Nyinyi mnajua mna rekodi.
Ba iko na mavi.
Hapana, hiyo boxer nimeweka hapa tu. Iko na mafi gani wewe pia? Wewe unadhani kama yangu iko na mafi na ni watu wote wako na mafi?
Bali toothbrush iko kwa choo.
Yeah, si, nini? Hii ni sink.
You have a long way to go.
Yeah, hii ni sink. Hata kama niko na long way to go. Wewe unakopesha 5000 peke yake na haiwezi shida kulipa. My friend. Unaona? Safi. Choo ni safi kabisa.
Yeah.
Haya, ukikuja huku hii nilinyang'anywa kiatu.
But it's good, it's good.
Can you see my kiatu? I want you to see it well. Nataka muone vizuri.
Guy, you have a shoes.
This is shoes. Kuanzia kwa open, then ukikuja hapa chini na ni za bei, si kiatu hivi hivi, my friend.
Yeah, naona ni sabei.
Haya. Si kiatu
Hizi zile ulikuwa hizo za juu ni zile ulikuwa nao kwa mainlo.
gani hii hapa?
Ah, hiyo ulienda nao kwa mainlo tupa.
Ni hapana, hii kiatu bado ni strong.
Si umejua si tulitupa kwa sababu nini? Unatupa kwa sababu ulikanyaga nao kwa mainlo.
No, there's no problem with that. My in-laws still love me, my friend. So there's no need ya kutupa.
Ah.
Yeah, so
Oh, guy, wait, pardon. Hey, uko na free?
nikikuja hapa, hii ni fridge, hii ni fridge kubwa iko hapa. Bado hakuna kitu. Alafu hii ni microwave, sawa?
Yeah.
Umenisikiza?
Yeah.
Then hii ni jikoni yangu nimeweka hivi. Jikoni safi. Sawa? On top of that, sahii tunapika kuku. Kuku inapika hapa. Napika kuku sahii.
Ala, kienyeji.
Eh, kienyeji. Tua kama marachi. Hiyo ni kienyeji.
Ah.
Yes. Hey, alafu guys, viti zinakuwa kwa hii nyumba na mjaionanga.
Wow.
Viti ziko hapa kwa hii nyumba. Siwezi waonyesha. So hivyo ndo
Viti tatasa kweli kwa nyumba.
yeah, niko na viti.
Guy, sijaijua. But umeweza nunua ile two-seater ile imebeba watu wawili.
Na si niko na kiti ime wacha siku moja hii nimewapea tu nusu. Wacha siku moja nitawapea tu full.
Ah.
Sawa. Then nikikaa hapa, eh?
Ah. Oh.
Malisafi, sasa unataka bwanangu anipige, si ndio? Mbona unani invite? Hi Broki Broki.
Akimimi wapenda fitina.
Haki Malisafi uko na ujinga wallahi. Huu Malisa guy. Haki huu Malisafi guy. Malisafi before nyazachiel.
Lakini wacha nikwambie Cindy. Cindy vijana akupendaga nini? We ni mjaluo TikToker I love kwa hii app. But hata jana nilisema nakupendea kitu moja, you build people. Haunaga chuki kubuild mtu. Kama kuna watu kuna a lot of people wamejulikana hapa juu ya Cindy. Hiyo you guys have to accept. Hiyo fridge unaona hapo imenunuliwa juu ya Cindy. Hiyo nyumba unaona hapo imenunuliwa juu ya Cindy. Tuseme tu ukweli.
Hapana Malisafi. Mano mare yawa.
But he is trying. Ameendelea mzuri.
Malisafi fuo nyasachi. Yaani unani invite.
Lakini ndisi umemsalimia, lakini si ninakupenda kwa siku hizi, yani umempaka mnamsalimia hi bro bro ki. Cindy naona mlilaunch Mboka officially jana.
Haikuwa mboka but I don't want to talk about it. Bwanangu hataki.
Hataki.
Yeah.
Yeah, you can.
Alisema tuongee behind the tent.
Sasa that's nice. I hope uko you're okay. You guys are okay. Mko sasa hii.
Tuko sawa.
Alikutomba.
But ni ngumu. Ndoa guys, ndoa ni kugumu.
Cindy wewe you don't learn. Cindy you don't learn. Si just ile wakati ulilia mpaka no. No ni kugumu. You don't learn. Sasa pia uko na mwingine.
Ndoa ni kugumu eh.
Oh.
Wacha tu.
Ni sawa. So you guys mkitengeneza maneno alikudinya jana.
Ya uko anadinywa kila siku yawa.
Si maybe mlikuwa na issue, lazima musort issue mkidinyana. Inakuanga hivyo.
Hapana.
Ala, mlikaushana.
Mali safi acha hizo.
But keep on trying, Cindy. Keep on trying. Uta things zitakuwa okay. Keep on trying. Jaribu tu my baby girl. Eh? It's not easy. Kila hakuna mahali hakuna person.
Aki Broki the first unajua Jail bado.
Lakini you guys love each other. I'm sure. Cindy, I want to say today, haitakuwa surprise mkirudiana. I'm sure 100%. Because muona vile umesema unikome ndiye ameanza na story ya Austria.
Asiwezi rudiana na yeye.
Si unaona?
Venye amesikia niko hapa.
Vile nimekumention ndiye ameanza ka story ya Austria. But you guys,
But siwezi mrudia si huyu ni mtamu.
huyu ni mtamu.
Huyu ni mtamu eh. Mami tomera chora mit.
Cobra.
Omito wada ni mtamu, huyu ni mtamu kuwaliko.
So Cindy wewe unaoana because of kutombana ama?
Naona because I want kids. I want to be a mother. I want to be called a mother of like nataka niitwe mama ya watu. Hiyo tu mali safi.
Oh.
Sitaki ati niolewe kudinywa guys. Nataka niolewe niseme Cindy ako na watoto watatu na bwanake anafanya like unaona hata zile
Yeah, lakini Cindy wacha nikwambie.
za Whitney and Warren, zile za Rapudo.
Wenye wanakujaji kwa hii app. Wenye wanakujaji kwa hii app ndio useless. Hata wacha nikwambie wenye wanakujaji kwa hii app. Umepata mwanamke anatangaza ako single kila siku na ameweka family kwa mkwapa. Kwa makwapa. So unashangaa unaweka family ya nini na wewe ni nini? Umeweka, unapata msichana ako single na ukiangalia hapa ameweka family kwa mkwapa na ako single kila siku. So umeweka ya nini? So si at least wewe ukipata mtu na kuja kuadvertise unatuambia hapa nini na nini. Cindy. Cindy.
Hao wenye wananijaji wanaenda kwa club kuta. Sahi wamejaa kwa guest ya bwanangu. Nimewadrop wote.
Ah, bwanaka alikuwa live.
Anakuwa live, wanaenda hapo kutuma request ni wakute.
Be careful, sasa wataanza. Umeona vile alikunini na vile walikugonganisha na Broki the first.
Omera Malisafi, huu bwana yangu mwenye nimepata sahi imeshinda maex wote. Trust me.
Eh. It's nice.
En gi mand machwe to yom. Makosoyo to mit. Malisafi.
Kiswahili nasema ako na moro kubwa lakini soft, akiingiza ni tamu.
Nasikia kukunia.
Unasikia kukunia. Hebu explain watu na Kiswahili, watu wajasikia Kisindi, Cindy utaniua siku moja.
Najua wako na njaa guys, mko na njaa ya cobra mko nayo. Hey, huyu simuachi.
Guys, hebu mnigiftie Cindy.
Tukikosana tuna solve.
Nani anaitwaga nani? Nimeona nani hapo? Wale level 40. Hebu mnigiftie Cindy guys. Cindy ananibamba. Cobra. Cobra. Anyway guys, nini Cindy, just try your best. Try your best. Ikishindikana pia usijilazimishe. Eh? Unaona?
Yeah.
Sawa. Ukisindikiza kale kama usijilazimishe. Lakini sasa Cindy atafute kazi.
Ne, odhi manyo kazi atatafuta, bado ni mapema.
Bado anakupea Cobra.
Bado mimi ni miaha.
Ah.
Podan miaha, podi mia mapenzi. Guys, miaha na Kiswahili inaitwa aje?
Miaha na Kiswahili ni bibi mgeni.
Sio bibi mgeni. Guys, who knows pure Kiswahili?
Lakini let me tell you Cindy, between you wawili na Broki Broki the first kuna mtu haja move on. Kwa Broki Broki the first amesikia uko hapo ametupea Ostua.
Ye ndiye haja move, mi nime move.
Ah, hata wewe bado.
Sa ningekuwa na mtu mwingine.
Ah.
Yawa guys.
What's Ah.
Guys, si mnaona napenda Janabi. Unajua kwa nini yeye haja move? Juzi si ameingia live akaanza kusema ati nilikuanga msafi, si bado ananifikiria mali safi.
Oh yeah, anakufikiria.
Si ni yeye. Si unaona ye bado haja move, bado ananisifu.
Anakufikiria. Umejua alikuwa na dinya Jennifer. Jennifer mmoja alikuwa na dinya Jennifer. Jennifer mmoja ni mchafu.
Jennifer ni mchafu, si Apoyo aliingia kwake akaona mafi ya mtoto kwa mlango. Apoyo si aliniambia
Eh.
ati Jennifer anakuanga mchafu ukiingia kwake hivi.
Ah.
Mafi ya mtoto, masufuria ziko kwa nini? Ndio maana Oh God.
Lakini kanakaa tu.
Christine Kavande, mambo Christine. Christine, si unitumie pesa ya kuku nitume bwanangu Bama na bradhangu.
Oh, kuku unanunua Bama.
Natamani kuku
Hebu nikuulize Cindy, bado umekaa brother yako bado ako kwa nyumba?
1500 tu. Nani?
Brother yako.
Bradhangu ni mdogo 19 years.
Hizi drama zote. Eh.
Bradhangu amezoea.
Ah.
Yeah, but hata bwanangu atazoea drama, ni venye azoea. Bradhangu amezoea drama, anajua zingine ni mboka, real pia anajua.
Ah.
Sasa siku hizi ananielewa.
Anajua. Oh yeah, it's good kuelewa. Wacha nikwambie, it's good watu wa kwenu kuelewa. Bia
Mpaka Nyakajatich na mfanyikazi wangu siku hizi amezoea ya mboka na ya nini.
no.
Nawaelezeanga after nimefunga live.
No.
Nawambia hii na hii na hii, nikiwa hivi natafuta do. Nikiwa hivi ni real. Kuna zile za jokes.
Yeah, they have to elewa. Mmoja watu wa kwetu mimi wanielewi. Wananipigiaga simu kila wakati, wananitumia message sijui nimefanya nini. Ah. Lakini kama wana
Mi wenye nawaishi nayo ndio wana nini, hao wengine I don't care. Hao wana nini, I don't care about them.
oh,
Au familia wengine like wakipenda wainini, wakipenda waache, lakini wenye naishi nayo.
Cindy. Siri niliambia, nilikuwa kwa live nikaambia, nikapata nani? Nikapata Evans na Abanji na suruali ya Puma.
Umejua story ya Puma? Story ya Puma si alisema anataka kunini. So story ya Puma akaniambia ni blockiwe, nikablokiwa.
Na nani?
Si story ya Puma alikuwa na story ya Puma alikuwa kwa guest ya nani? Guest ya Evans.
Nani ulimpata na suruali ya Puma?
Kwani hujui story ya Puma ya TikTok?
Simjui. Guys, hiyo ni jina ya nani?
Hujui story ya Puma? Eh?
Guys, suruali ya Puma ni nani? Oh. Namjua.
Abaje alini block juu ya story ya Puma jana.
Sasa huyo hata ni hata ni block, I have nothing to lose Malisafi. Si uko na watu wako?
Nilimwambia ukweli, nikamwambia mbona umenunua simu ya 200K? Anyway, wacha niache hizo story. Lakini watu kwa kweli, sisi by the way tangu nianze kusema ukweli, watu wengi wamenicut off by the way. People ogopa ukweli. Lakini kama muendelea na Cobra mzuri, Cobra ako hapo
Ako downstairs. Mi niko bedroom.
au mko sawa? Bora mnakaa, Cindy, bora mnakaa mko sawa?
Tuko sawa, tuko sawa sahi. Tulikuwa tumekosana, tumesolve. Lakini huyu mtu kazi yake ni ngumu. Ni ngumu Malisafi. But ni bado ni mgeni, atazoea tu. Yaani tije tech.
Anataka wewe yeye ndiye aseme nako kwako.
Kazi ni ngumu guys. I hope nitazoea tu. Sometime nakuwa hard, sometime niko nafurahi.
Lakini pia Cindy, wacha kumweka
Yaani ni mtu tu, ni mtu tu mkikosana hivi anapanga tu mzigo.
Ala
Yeah, anapanga mzigo. Imagine mtu kaa huyo.
guys, anapanga.
Si ndio? Yeye amekukosea na yeye ndiye anapanga mzigo.
Si mimi najua wanawake ninapangaka mzigo.
Hata mi najuanga hivyo.
Si wacha nikwambie Cindy, wanaume ni wale anakwambia baby, we solve this. Wanaume hafai kupanga mzigo. A man could tell baby, can we solve this? Sasa siku hizi wanaume ndio wanapanga mzigo.
But tuliongea mi hadi hiyo ndio inani stress sasa. Owuondre nopango owerego yawa. I hope tutazoeana tu guys, mtuombee tu kama unanipenda na unaombanga you believe in God. Sometimes hiyo masaa yenye una nini, unaombea ndoa yangu, nawaomba tu, ombeni ndoa yangu.
Yeah.
Mimi napenda niishi na yeye.
Lakini Cindy, wewe umependa ndoa. I don't know why you find unapata mwanaume. Umoja, wacha nikwambie, hao wanaume should understand things zingine ni mboka. They should understand that.
She should understand ni mboka sometimes.
Lakini yeah, umoja Cindy, vile unafanya una entertain people pia, unaelewa? Kuna a lot of people you entertain and a lot of people know this is mboka and you entertain them. Unaona things like that. So yeye pia shida ni hataki kuelewa. Hiyo ndio shida ya huyu jamaa. Pia wanaume pai kupack. A man, wanaume kamili anakuambia baby, can we solve this? Umeona? Alafu niliona akienda kwa niliona kitu ako na tabia huko, akikosewa anaenda kukaa mahali kama mtoto. Anakunjana.
Eti
Niliona kama mkikosana anakaa mahali kama anakaa kwa floor kama mtoto akikunjana hapo.
unajua hajanizoea, hiyo ndio ubaya.
Hata kuzoea.
Ubaya ni atanizoea tu, atanizoea tu awada. Hata bradhangu ya kwanza akikuja, nachota, akikuja nilikuwa na mtusi na mtusi. Saa hii tumekaa 6 month na yeye. Nilikuwa na mtusi.
Wait. Wait.
Imagine hata sijai mpiga.
Wait.
Sijawahi mpiga na nimwambie at the end of life ati ilikuwa mboka.
Umekaa na nani 6 months? Wait, umekaa na nani 6 months?
Sasa sijui hata huyu mwanaume guys, ebu si nimemheshimu. Huyu mwanaume sijamgonga.
Sana.
Sijamgonga. Na niende live nimwambie nilikugonga na ilikuwa mboka. Atafeel aje? Lakini okadwa compare gi ng'ato lakini mano ok ywe sianda ne mano ok ywe sianda ne cha to ne yani noelewa.
Na Cindy pia. Ya, ule naye alikuwa anaelewa.
Moa kae sani ni noelewa kata rodhe ma rodhe ma rodhe. Tang' anyise ni ah broki broki ne en mboka. Broki sawa ni sawa tu kendo like weche lakini yawa zoea ji tek yawa.
Lakini Cindy, kitu inaleta shida, mbona mnaweka close na with your supporters?
Eti
Unamweka close na supporters wako kwa nini? Anaongea na kina nani?
hapana, tulimita jawa. Sasa walikutana huko.
Na wakachange numbers.
I don't know venye alienda. Hawakuchange, ndiye alimfollow.
So walikuwa na chat wa DM.
Kwa TikTok.
Don't allow that, Cindy. Kwa sababu amejua huyu rafiki yako, don't allow that. Hivyo ndio broke alidanganywa. Ya hiyo naye don't entertain. Mi pia niko tunakuonaga pelka pelka yako, things like that. Alafu we the Don ni Mluya. Tabia zao.
Akwangi Mjaluo.
Kwani nilimchunguza after kusikia alikuja kungoja chakula kwako. Hiyo ni tabia wa wanaume wa Luya.
Hey, Donald Cheluba. Huyo ni Mluya guy.
Yeah. Don ni Mluya, hiyo tabia kungoja food kwa watu ni Waluya wako nayo.
Ndio
Hiyo nilianza kumchunguza Cindy nikapata ni Mluya.
maana Don ni Mlafi guy.
Jaluo gani atakuja kungoja chuo chakula kwa wenzao wenyewe? Don ni Mluya. Tabia Wajaluo ana eh.
We Jawanya Don. Don Jawanya.
Don the King, not Don Gray guys, Don the King.
Don the King kumbe ni Mluya. Ndio maana anaitwa Donald Cheluba na alijua Kijaluo ama alikuwa anaishi Ujaluo.
Unajua, wacha nikwambie Cindy, a lot of people, wacha nikwambie kuna kitu nataka kusema hapa Cindy. Do you know Waluya wengi wamejua, alafu most of people wako na tabia mbaya hii TikTok. Utapata ni Africans na Waluya. Most of sio Wajaluo. Mjadala the reason watu wanakuja kujudge ati sijui nini Wajaluo, sijui Wajaluo wako na tabia mbaya hapa. Most of them ni Africans kama Nyako. Nyako mjana ni Africans, Mluya, Mjaluo.
Hata mimi mamangu ni Mjaluo, ni Mluya, babangu ni Mjaluo.
O mamako ni Mluya. So Donald, hiyo tabia hiyo tusiongee hapo. Donald Cheloba ni Mluya. Mjaluo gani anakuja? Mjaluo angekuita Cindy, can we chat in a restaurant? Unaelewa?
Yeah.
Mtu anakuita mnakutana nje hata 3 times ndio unaenda kungoja chakula kwake. So mimi nikamuuliza, akaniambia hakujua inapikwa, na nikamwambia nyumba ya Cindy ni open chicken. Open chicken ujuaje mtu msindi hata open chicken yangu iko hapa tu. Unaona tu mtu akipika. Inamaanisha nani alikuja? Cheloba alikuja kungoja chakula. Alikuwa na njaa. Hiyo ni tabia ya Waluya. Yeah. Yeah, wacha kwa mimi nilimuuliza akasema hakujua inapikwa. Nikamwambia Cheloba the Don, unajuaje open chicken? Mtu anaona tu open chicken huyu mtu anapika. How was it? Alikula ugali. Side yake, side mano ngwenyo, side yake alikuwa na ngwenyo. Ilienda 3/4 ama
Nonyamo kuon, nonyamo kuon proper.
alishiba tu kabisa.
Alishiba.
So side yake ya chakula ilikuwa alikuwa na kutoa ugali, ilienda 3/4.
Ah, ilipita.
Ilipita 3/4.
Yeah.
Huyu alikuja kukula.
Huyu alikula we, alikula.
Aki wanaume gani anaenda kungoja chakula kwa dem? Surely.
Oh, nyakwa.
Alafu unaenda kungoja chakula kwa Cindy. Guys, si watu wanajitafutia maneno. Mimi alikataa akaniambia kujua inapikwa. Nikamwambia Nyumba ya Cindy.
Tulimuuliza kwanza ati Don, aki siuonje ka kitu. Ati sijui nimeshiba. Nasema aki huwezi kuja kwangu bila kukula. Akasema sawa, pikeni tu.
Ehe. Yaani yeye anasema mpike.
Eh.
Guy. Wow. Mimi alikataa, alisema hakujua inapikwa. Nikamwambia nyumba ya Cindy ni open chicken. Open chicken unajua tu mtu akipika. Hata harufu ya chakula tunasikia tu. Alafu unapika three quarter of the ugali anakula yote. So mlikaa kwa dining nyinyi wote
Yeah,
2025.
tulikaa kwa dining.
Mliomoka.
Kwanza ye peke yake ndio tulimpikia juu. Sisi tukipika tuna make sure food imeisha.
Eh. Aha. Oh,
Brighton, Brighton, Brighton.
alikuja mkisaa kula.
Nataka kuwatuma na bwanangu. Hebu uliza nani kama mnaweza enda Bama, naweza drive ama.
Oh, bro Boke amejua kudrive.
Eh, huyo ni driver.
Yaani nani anajua kudrive? Haina renew ali. Taka bama sasa baba mnapark wapi?
Eh,
Vile ile place ndio kuko busy.
tunaenda na Jogoo Road, hatuendi na ile side. Jogoo Road kuna petrol station hapo.
Alafu anapark wapi? Oh, mnapaka hapo.
Mm.
Ako wapi? Sasa hivi ona vile wamama wameanza kumrequest.
Mi nikiwapata hapo nitawablock, niwapate kwa bwanangu.
Wamama wameanza hapo kujileta.
Tajua nini?
Cindy, be careful. Niliona watu wanajileta hapo, utasuka ametoroka.
Kwani wako na njaa aje au watu? Yaani mbona mko na njaa aje ya nini? Eh?
Wamama wamejaa hapo.
Guys,
Unaona ile takataka ya Kayole sahii amekonda. By the way, nini mbaya na Kolo?
sina kuambia pesa norumo yawa.
Guy amekonda Cindy wa? Amekonda. Juzi nilimwona amelala matako ukiangalia kamera na kinyasa. Guy. Alafu jana alikuwa ananitusi.
Alikutusi jana?
Alinitusi ati nimekosa.
Eh.
Idwa nadhi Bama?
Eh.
Wadhi gi ng'ato sadhi adhiya.
Dong' udhi gi nani gi janabi?
Oh, gi gari.
Eh, penje ane konya riembo.
Dong' riembo to riembo.
Ing'e kuma nyiewega gweno?
Kuma inyiewe gweno. Eh, dong' kuma nioro wacha.
Eh. Sitaki nimweke kwa nyumba, nataka riere riere kidogo guys.
Ya mfaa riere riere at least akuwe na nguvu. Mmoja akifufua kinini, akipatafuta fresh air atapata nguvu ya kudinyana. Mmoja akikuwa
Brighton dong ing'eyo?
Eh.
Nyaka kuma wapake cha dong?
Eh.
Sawa.
Oh, so amejua.
Guys, mnitumie pesa ya kuku, nataka kutuma bwanangu.
Guys, muda tume guest request anunulie kuku.
Nimeona hapa, aki mnibaie kuku jamani.
Guys, mkugive Cindy abai kuku. Ni kuku ya kienyeji.
Nataka kuku, watu wa TikTok. Leo nataka kuku.
Sasa hii unatangaza unataka kupika kuku na Don the King ako hapa na Sudo. Utastuka amekupigia simu anataka kukuja.
Nitashtuka amefika.
Utastuka amefika kuja kukula. Guys, naye nataka kununulia kuku Cindy kuku.
Shilingi ngapi? Nyako moro dwa oro na anaitwa Shidimadat. Ni 1500.
Hiyo ni kuku full.
Fungua kamera.
How much? Kila mtu anauliza how much, how much. Tuma guest, kama unataka kutuma, tuma guest request.
Namba.
Sitasema namba yako mtumie.
Tuma guest ukuje unibaie. Aki guys yawa.
Analala kwa uchi.
Ya petrol iko full.
Watu wako guest. Lakini ukikuja hapa kutusi na kublock.
Ya mmoja waweza kutuma nini wakutume kukutusi.
Mali safi ya na huu hao watu wako.
Ya waweza kuja hapa waanze kukutusi na wajua anga.
Hiyo ni kawaida.
Hello, sema.
Fungua kamera guys, niko hapa
Hello, hi.
Sema.
yawa. Niko na simu mbaya.
Yeah, mambo.
Poa.
Where is the number?
Eh?
07
Yes.
27
Yes.
42 40 18. Tuko na mkopa ya Janabi. Asiye mkopa ni Keino tu.
Kwani simu ya Janabi ni M-Kopa?
Analipa 100 100 per month, per day.
Jamani, huyu jamaa si ameteseka.
Okay, I've sent.
Hebu angalia.
Imetoa jina gani?
Ni Java.
Mali safi huyu ananidanganya, wachana na
Anakudanganya. Guys, usifollow mtu akipanda hapa kwa guys usifollow mpaka tume do.
Christine, hebu panda juu.
Umejua think watu take advantage, ataka follow iwe.
Ati mimi nataka sukuma.
Eh?
Mimi macho yangu ni ngumu. Chakula ni mafi. Chakula ni mafi guys. Mtu akikuomba food ni pe. He.
Wape.
Chiemo ni chieth.
Nani? Huyu anaitwa nani? Huyu anakaa kutuma kitu kweli? Huyu akai. Eh. Watu wa juu bado wamelala.
Anakaa huyu dem ni msafi. Wewe huoni hata DP yake.
Hi Said Masi. Masi sema.
Poa Malisafi, how are you?
I'm good.
Cindy, sasa,
Poa.
how much do you want?
1500 kindly.
Okay. Tumia namba gani?
07
Aha.
27
Mhm.
42 27
Mhm.
40 18.
Kitu bwana naona kama huyu anakuenjoy. Toka kwa life ingine, amejoin life ingine. Wewe. I think amejoin na simu ingine. Mimi naona kama anakuenjoy Cindy. Masi. Mbona naona kama anakuenjoy? Masi. Unmute. Masi.
Ngatoro na 2K.
Au ni yeye?
Pana. Thank you. I've received 2000 from somebody.
Hmm?
Asante sana. Naenda kununua.
Huyu Masi I think anakuenjoy.
Eh. Dong' imiyo Janabi. Osemadho. Oh, mano njugu. Ano, ketna aketa kanyo. Eh, nimepata 2000.
Kuna mtu ametuma 2000.
Sio yeye.
Masi sema.
Sio yeye. Sio yeye. Eh, Martha, thank you so much.
Sema Masi.
Acha nikufollow. Huyu God Grace.
Ndiye ametuma.
Huyo mtu anaitwa Martha. Umpandishe mali safi. Huyu hapa.
Anaitwa aje?
God Grace ameweka percentage. Nimeona Martha 2K. Thank you. Hiyo jina ndio nilikuwa nataka.
God grace, God grace.
God Grace sio huyu. Mae manu wuonda chawe.
Ah, huyu ndiye alikudanganya.
Manu wuonda weri.
Sema, mbona unatudanganya bro?
Ndio huyu hapa, huyu.
Oh, God grace.
Mali safi huyu.
Mbona huyu anatudanganya?
Huyu amenitumia.
Oh, ni huyu God grace, let me check. Percent.
God grace. Hayuko hata kwa guest. Break.
Labda hataki kukuja.
So unatuma Cobra.
Eh, nataka kutuma bwanangu.
Kuja tusalimie.
Anakunywa uji kwanza.
Naonekana mko na hizo.
Thank you so much. Oh God. Eh, nimeona food ya King Master venye mnasema, hata mi nataka. Kwani ni kesho?
Anapika kuku, anapika kuku.
Kuku ni kuku. Kuku ni kuku. Eh.
King Masa anapika kuku yeye pia. Kumbe alinunua gas.
Kitambo.
Ah, mpaka fridge amenunua na fridge.
Guys, me I don't have nothing against her. Nampenda kama bestie, bestie. King ni bestie, bestie.
Guy.
Hata nilibaia food. Sisi sio my enemies.
Ah.
Si ulisikia nowadays he's talking good about me. Why can I not love him like a friend?
Ya, bali na hali ya kutusi.
Eh? He's talking good about me. Ukimuuliza about Cindy, he's talking good.
Ah.
Me too, I love him like a friend, but I'm married.
Lakini akikuomba nini utampea?
Nitamuibia. Haki wana niningi hizi vitu alafu mnaenda mnapost. Alafu bwanangu anaona. Alafu ananitumia hizo. Oh God, Cindy.
Lakini Cindy, trust me mtarudiana.
Ah, kwa nyal. Mali safi na zile matusi zote.
Ah, hiyo ndio kuonanga poa.
Haiwezekani.
Watu wanatusiana ndio wanapendana, wacha nikwambie.
Hapana, it can't, it can't.
Yeah. It can. The second ameshaenda.
Msirekodi mtag bwana yangu jamani.
Cobra ameenda.
Ah, anakunywa uji na njugu huko chini.
Sasa aende kununua kuku.
E, wanaenda na brother yangu.
Anakunywa njugu na uji. Eh, Cindy sisi umejua kulinda bwana.
Wa, damane chuora, mi nitampenda tu. But ali apologize usiku, aliniambia mom, I'm sorry kama nimekukosea.
Na alikutomba kweli.
Ile masaa sasa tumebaki wawili.
Ehe.
Bwanangu ananiambia baby I'm sorry. Guys, bwana wako ashakukuambia is sorry. Eh, hiyo ndio ilinifurahisha.
That's nice. Hiyo ni poa. Ah. Kama anasema kama amerealize makosa yake, that's nice.
Sasa mko kwa bed wawili, hakuna TikTok, hakuna comment section.
Haki Cindy natafuta podium, natafuta podium ingine.
Ehe. Ile iliharibika ama?
Ah, ni kubwa, hakuna space.
Kwani umeunda nyumba imekuwa kubwa?
Ah, podium imekuwa kubwa, alafu nini, how do we call it? Ni kubwa.
Kwa Janabi hai, kwa Janabi ulifanya bwanangu karibu anune. Ati nilikukiss.
Ulimkiss wapi?
Ati nilikukiss kwa inda. Ebu mu up mali safi.
Kwa Janabi. Kwa Janabi nani?
E, level 17.
Kwa Janabi.
Wachebu kuja. Imagine nililewa nikakukiss kama sijui. Bwanangu anakachingi vitu zile ndogo ndogo ma.
Kwa Janabi, kwa Nyakwara, kwa Janabi kumbe uko hapa. Uko kwa pilka pilka.
Hai Nyakwar, bado uko single ama ulitoka soko?
Nyakwar.
Ha, Nyakwar taonge goge wach.
Lakini mimi nashangaa, wacha nikwambie, niliona kina Nyakwar na Moha.
En osiepna.
Yaani nikuulize Cindy, tuseme tu kweli. Ule Moha ya Dubai. Yaani wao vijana wadogo, wanaume wanatoka kina Nyakwar na nani? Kila vijana mdogo akitoka majuu, Nyakwar na Jennifer. Na wasichana wako wengi hapa Petit, wazuri, wasichana warembo. Niliona na Moha. So najiuliza, hao watu guy. Niliona na Moha hapa, very handsome man.
Mi huyo Moa hata namsikianga tu.
Yeah, imagine tunashangaa Nyakwar na Jennifer, ni nini mbaya wako nayo wenye hao wasichana wadogo hawana?
Hiyo ni nyota yao.
Yaani wanapenda vijana wadogo wadogo.
Hai kwa Janabi, uko aje?
Fiti.
Unajua venye nilinunu ni, no nunu na kai nina kisi nilikukisi kweli?
Unapendanga kufuatilia maisha za watu. Umelipa madeni kwanza.
Huyu ni kwa Janabi.
Ikwe tuko na vijana wadogo ama wakubwa. Kijana lea mtoto polepole, umezaa juzi. Na ulipa deni, wachana maisha.
Ne Nyakwar. Ah, mbona unamdrop?
Amekuja kuongelea mtoto wangu hapa kwa nini?
Kwani umezaa kweli Malisafi na hujaniambia na mimi ni beshte yako?
Eh? Ndio unianike.
Malisafi we si mzuri we. Kumbe wewe uko na mtoto.
Eh? Kwa Janabi mambo.
Poa sana.
Ah, kumbe huyu kwa Janabi ndio ulimkiss. Si ndiye alikukiss?
Kwa nilikukisi kwa nini kweli?
Eh,
Eh?
karibu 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 chum.
Uongo.
Eh,
Karibu ni kuchuma. Ake was drunk baby. I was drunk.
Kwa Janabi unauza electronics? Eh?
eh.
Ako na shop.
Uko location wapi?
Hata yeye ndiye aliuzia broki broki fridge.
Mm.
Ah, mimi nataka electronics za nini sitaki, nataka zile ma downlights.
Oh.
Si wewe unauza electronics hizi za ma fridge nini?
Eh, hizo hizo.
Yeah.
Commercial.
Wewe ndio uliuzia Brokiboki fridge.
Mm?
Kwani si tumempenda? Mbona unamwangalia hivi?
Hey, lakini yule ni bibi yako. Na hivi ni kubwa kubwa ya bibi yako. Sitaki ang'o momiyo lembe dongo.
Aka bibi lebe, ako na bibi ako na nini kubwa?
Nilimuona na bibi yake.
Alafu na mchum tena.
Like ni karembo, sijasema ni mbaya, ni mrembo lakini lembe madongo.
Ah.
Ni bibi yako ama yule alikuwa ama yule ni side chick?
Aishi. Guys, wale wa gifters wangu wako wapi mtume guest request na wapenda?
Kwach, yule ni side chick.
Ni bibi.
Wewe si
Na mbona ukimsongea nywele?
Mm?
Ama niliona vibaya?
nywele ilikaa mbaya.
Wewe uliona vitu zako.
Alifanya tu blow dry.
Mm.
Ala. Nywele ya bibi ilikuwa mbaya.
Eh, ama mimi ndio nililewa.
Guys, au maybe ni side chick aliokota tu hapo, huwezi jua.
Lakini ile siku
Na mbona sisi mbona unaangalia huyu mtu kama amempenda?
ulinishtua.
Janabi, na venye inda ilikuwa tamu eh.
Eh?
Mbona mnaendanga kwa hizo rumba rumba?
Si tulikuwa pale tukashift, we unajua penye ulipita.
Oh,
Inda tunamalizanga nayo.
Omera inda ilijaa mpaka ikatapika.
Ilikuwa ya geza.
Eh, inda inajanga mpaka inatapika mpaka kwa gate, imetapika tu bado.
Ah. Lakini mimi wewe kwa nini sipendi?
Eh.
Au wasana wananuka mbusi, aki wasana wananuka beberu hapo. Guy, that shit. Huh?
Wananuka obambla na wao ndio wanajua watu wachafu.
Yeah, imagine na wako na masilita hapo wamepiga paka kwa mkundu. Siliti hizo maskati zao za nini? Ndio maana sipendi hizo Wangla. Wasichana wa Wangla hii na si ubaya. Wasichana wana dansa waja wananuka beberu. Hii nayo ni ukweli. Nyako dungo bambla ma eh. Hmm?
Ndio maana naendanga VVIP huko kwenye mabawaza.
Anakuja anakuwaga utanuka bambla siku mzima. Msichana anuka beberu, si muoge jameni.
Si hata kama unaendanga huko.
Eh?
Haya, waolieza chien.
Guys, si uongo.
Ndio wananuka omena.
Ama
Eh? Nyako dung chieth ma eh.
nukangi Obambla.
Alafu mjua wakidance paya sana wanaenda kukunia wajipanguzi mzuri. Mara mafi, mara bambla, mara beberu. Msichana anuka mafi hata sijui shida ni nini.
Mali safi nitatapika jamani, weri koda.
Eh? Eh. Yaani wasichana wanawaja wamejaza hivi. Sijui ni sweat ama shida ni nini. Alafu anakuja anataka kukuaga hapo na hizo sweat zake. Msichana anuka beberu. Eh. Si ndio umesikia Clinton Adwar.
Hawanuki pilau.
Nani?
Lakini huyo demu wa Egesa ako na roho poa. Wacha tu.
Ule mama. Nani, hebu nikuulize kwa nyinyi ndio watu wa Jawa. Nani Clinton na Duar na nani na Beverly wanaoana kweli? Hao ni crowd.
Utaniendea bamu? Eh?
Eh?
Utaniendea bamu?
Hiyo nitakutext.
Brighton anakuonyesha. Mimi naenda kugrow.
Kuna shida mahali. Mbona yule dem hayuko comfortable na this thing.
Eh?
Ah.
Yule dem naye hayuko comfortable.
Alafu ukitoka urenew hiyo license yako.
Clinton na Duar amependa yule dem. Clinton na Duar amempenda lakini yule dem hayuko comfortable. Sisi umejua Clinton na Duar?
Hapo
Adwar namjua.
Umejua na hawa Beverly.
Yesu dhi wangu kapok sa odeko gochna ne unyako cha.
Adwari ni bro.
Eh?
Oyud go seng'adun
Ring'o koso gweno?
gweno.
Hebu mwambie akuja tusalimie. Janabi.
Yeah.
Kuna gifa yangu nimeona huyu naye anaweka kwa guest mfollow guys. Nampendaga.
Mali safi, acha nikuje na hii simu ingine unipandishe.
Haya sawa.
Si hata hapo una
Nani ni ukweli? Unaona? Guys, this is my favorite gifter. Guys, mimi siku hizi napenda magifta zangu na chill nayo. Guys, hebu mfollow, nampenda sana. She always support me, hata no matter what people hate me, she always there. Ye, huyu ni kama Anna Miriam.
Bri.
She always there for me. Ubaya nikikuja kumwomba pesa, I reply test. Ukuwa gifters. But hebu nikuulize, I want to ask you guys, ukuwa gifter ya mtu na unamtumia gift, akikuja kuomba pesa mtu hata mreply test tu. Umeona? Mimi ni omba omba guys. Ukienda kuomba pesa, ubaya huu gifter wangu ananigiftingi poa, lakini ukienda kumuomba pesa reply test. Sasa sometimes mweza kosa kugift, mweza kopa, mtu anaweza kuomba omba pesa mtumie na ukose kumgift hata for one week. Kama sasa nateseka, nasikia niko na madeni huko nje.
Eh.
Kwani hii guest yako imekaa aje?
Wacha niweke nini? Mimi nimekaa aje by the way? Kwani nimekaa aje? What's up? Ojo nimeweka mtu wa mko watatu. Kidogo tu.
Eh. Cindy ile siku linistua.
Eh?
Cindy anataka wine na menini mbaya.
Namelewa.
Zimeshika. Eh.
Cindy naye analewanga. Wow. Cindy akiamua kulewa, analewa mpaka jielewe. I think anakaa bila kunywa pombe. So akikunywa once analewa sana. Hiyo ndio problem.
Unajua akikunywa zile ma JD anaanza hadi kulia.
Eh?
Akikunywa JD.
Eh. Nani hebu Cindy mkienda na Janabi, nani analipa hizi mabill?
JD sikunywangi. Si nililipiwa na Queen Mom.
Oh.
Mi naendanga na mabeste na Banji. Ya Banji si analipa bill. He, kwani
So Janabi mmoja anapenda Wangla. Utakuwa unasimamia bill kila wakati.
mi nakunywanga meza za watu. Kuna wenye wanakula meza za watu.
So mjua nini Abanji nani anodi call. Janabi amependa Wangla, ni mtu wa Wangla atakuwa anaenda Gadeli.
Haezi enda daily, si inda tu akikuja.
Kwanza hiyo unaona hiyo 25th, hiyo date yako ya birthday ndio akojiweke sasa.
Oh. Jiweke ni wapi?
Atakuwa jiwako.
Yeah, eh.
Jiweke iko wapi?
Iko umoja.
Security iko aje? Naweza kuja? Mmoja mimi
Mali safi, wewe unaweza dance angla kweli. Na venye jiweke ina nini inajanga mpaka inatapika. Yaani pong mangogi.
Naweza kuja. Mmoja mimi naogopaga hawajawa because it's very umeona? Alafu wanapenda kupigana huko eh.
Eh. Bana tukaenda rumba tukaboeka na hizo malamu luambo luanzo tukamaliza na nini? Tukamaliza na
Like, Mr.
Mr. Ndugu, hiyo ni gift yangu.
Huyu Mr. Ndugu alinidanganya mpaka nikamtumia namba. Mpaka saa hii. Thank you mkuvijileta. Mr. Ndugu, wacha nimlete hapa. Mr. Ndugu, you lying for me. Mpaka nilimtumianga namba. Akasoma akalenga. Hebu give Cindy.
Mr. Ndugu.
Unamjua?
Eh. Alindanganyaga si ni driver ya lori.
Apandangi kwa guest.
Wangu alipanda. Mura amekuuliza kama umepata kuku ya pesa ya kuku. Hajapata.
Sijapata, nitumie ni 15.
Huyu Mr. Ndugu alidanganya. Mr. Ndugu, thank you so much for train. I really appreciate. Oh, you Tugis. Nani? Huyu nani?
Malisafi Jawa pale.
Eh? Eh?
Wewe ukienda Jawa pale unawekwa tu kando. Wale watu wanaweza kuangusha bwana.
Eh? Mimi mmoja mimi niko na enemy wangu wengi sana kwa Jawa.
Mm.
Mimi niko na enemy wengi kwa Jawa. Hiyo ndio nasema ukweli.
Mm.
Mimi kwa Jawa niko na enemy wengi.
So ukue kama Cindy anasema kaa mbaya ni mbaya.
Ah. Nini wanaweza nipiga? Sometimes natamani kukuja lakini
Naogopa. Cindy, ona huyu anaogopa.
huyu ameniandikia Malisafi tuchape kolo. Mimi sichapagi watu low class. Mimi sichabana na mtu low class. Swali. Si nichambane na Cindy. Umeona? Guys, umeona watu wanachambana nayo Mary Mosioka, nani, Rachel Tuoma, Githaiga. Usana nikichambana hiyo takataka ya Kayole.
Oh, si kwa nashikanisha. Eh.
Hata Kawira is not my equal. Kawira ndiye anaweza chambana na kina Kolo mimi. Guys, kila mtu anitumie 100 100 ni buy podium guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.